Madam. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Wasafi.
Kawaida yangu.
Vipi lakini?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Sasa mtoto uko vizuri wewe?
Asante.
Ah, hello. Unaelekea wapi?
Nenda nyumbani.
Unaweza kukaribia nyumbani kwangu kidogo tukapiga story mbili tatu nini?
Nikaribia nyumbani kwako kwa mpango upi?
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, mtoto mzuri kama wewe, alafu unashindwa kuingia ghetto kama ile hapa kupiga story na mimi Don, mtaa mzima unajua.
Kama unataka kuongea ongea tu nakusikia.
No, mimi siwezi kuongea kwa sababu watu hawajanizoea mimi kusimama mtaani na kuongea na watoto wazuri.
Mbona nimekuta unakaa nje pale?
Nimekaa nje kwa sababu ndani kuna vitu vingi vinaendelea, watoto wangu wanacheza cheza magame na nini, alafu mimi nilikuwa nataka niongee na simu za ofisi. Ndio maana nikaamua kuja kupunga upepo kidogo hapa nje. Sasa naomba tukapate utulivu kidogo ndani, tunywe hata juisi.
Hapana.
Hapana, mtoto mzuri kama huwezi kuishia nje hivi.
Hapana.
Hapana, usinifanyie hivyo bwana. Mtoto mzuri kama wewe, angalia una kila kitu yani. Oh, penzi langu tu afu nahisi unanifaa wewe, ni lika langu unajua. Safi kabisa kwa matumizi yangu na pesa zangu nilizokuwa nazo. Nikiwa na mtoto kama wewe, lazima watu watakubali.
Ushasema una watoto. Huyo mke uliozaa naye yuko?
Unajua watu wenye pesa kama sisi, au sio? Sio lazima yani tuwe na wake. Sometimes unaweza ukawa una mke umezaa naye, lakini sio chaguo ikakung'ang'ania tu sana. Namiliki mali nyingi hivyo unajua ananipigia hawezi kubali, lakini chaguo langu nahisi ni wewe, yani ni mtoto fulani ambao ukitoka getini kwangu, ya watu wanakubali kama mimi. Don, kuwa na mchumba mzuri sana.
Oya kamkubwa. Oya.
Unaitwa?
Musa, bi mkubwa anakuambia anataka simu yake na usamaki kama upeleke shauri yako, mpelekee simu yake.
Oa.
He? Kulinga kote kumbe bado unakaa kwa mamako na babako. Kweli wewe ulimaharage.
Wengine wanakaa hapo kinoma.